Kwako Baba GeorDavie, mtumishi wa Mungu. Mama nadhani pembeni pale mtumishi wa Mungu na wajumbe wengine hapo mbele. Waamini wote, tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi mimi kwa majina naitwa SSP Georgina Richard Matagi. Kwa wengine wanaweza kusema OCD kwa maana ya madaraka. Nimehamishiwa Arusha nikitoka makao makuu ya polisi Dodoma. Nilikuwa kitengo cha Forensic Bureau. Sasa hivi nimetumwa kuhudumu kazi hapa Arusha. Nilitegemea na ningefurahi kama ningekuja kusali pamoja nanyi kuanzia ibada ilipoanza saa 7. Lakini tuna majukumu ya kitaifa ambayo mimi ni msimamizi mkuu, ambayo yataanza kesho asubuhi kwa vijana wetu wa form 2. Kwa hiyo nategemea nyinyi mliopo hapa mna watoto, mna familia, mna ndugu, mtakuwa mnawaombea na wenyewe wafike mahali tulipofika sisi au mlipo nyinyi wazazi. Kwa maneno machache baba, katika madhabahu yako nashukuru karibisho kupewa maiki hii kusali pamoja nanyi au kuhubiri kwa njia ya nyimbo na sala. Nawatakieni kazi njema, lakini msisahau kwamba Tanzania ni nchi ya amani. Tunategemea na tunapenda waumini hasa wa manabii mtusaidie kuendeleza imani na amani katika nchi yetu. Kuna matatizo mengi, machafuko mengi, watu wanataka nchi isiwe na amani, lakini sisi kama polisi jukumu letu kulinda usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuwalinda wakati wote mkituhitaji, na vijana wapo. Msisahau kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 kuchagua viongozi ambao ni sahihi kwa manufaa ya Watanzania na taifa kwa ujumla. Kwa hayo machache baba, nitashirikiana pamoja nawe ukinihitaji katika huduma yote ya kipolisi, tuko pamoja nanyi. Asanteni sana. Nimeambatana na msaidizi wangu ambaye tu wanaita mkuu wa kituo ni OCS, naomba wasalimie.
Shalom. Baba na kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mimi jina langu naitwa ASP Soteri, mkuu wa kituo cha polisi Central Arusha mjini. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ni mtumishi wa Mungu na pia ni mtumishi wa serikali. Itoshe kusema aliyosema afande ndio kama hivyo. Mungu awabariki.
Asante sana baba, karibu. Karibu baba.
Nataka nilishukuru tena jeshi la polisi kuanzia viongozi wa ngazi za juu kabisa taifani mpaka hapa kwetu, mpaka wilayani na wilaya zote. Kwa kweli wanafanya kazi nzuri sana. Na mimi nakumbuka kabla sijasafiri mkuu wa wilaya ya Arumeru aliniomba appointment. Kwa hiyo nani mkuu wa wilaya, yes, ambaye amehamishwa sasa hivi Ndio yule dada yule nani anaitwa Emanuela, amehamishwa yule. Amehamishwa wapi? Babati. Ameenda kuwa mkuu wa wilaya. Okay, mkuu wa wilaya Babati. Kwa hivyo Mungu ambariki sana. Yule binti yangu amekuwa na bidii sana kwa kweli. Na hata katika matukio mengi tumekuwa naye kanisani, anakuja kusali. Anapenda tu kuwa pamoja nasi. Hiyo ilikuwa jambo zuri. Kwa hiyo siku moja aliniomba appointment kabla sijasafiri hizi nchi kadhaa. Kwa hiyo nikakutana naye Mount Meru pale hoteli, aliniomba pale, nikakaa, tukaongea. Aliwasilisha jambo la kipolisi kwamba nitoe msaada wa ama kujenga kituo cha polisi mahali fulani huku. Goodluck anakumbuka, itoshe niseme hivyo. Goodluck anakumbuka mahali fulani huku, kama sio Tengeru huko wapi, Meru mahali fulani, na au kufufua magari yao yaliyokufa kabisa kabisa, Land Rover mbili ambazo zilikufa kabisa. Yaani vitu vile ni kwamba ni bodi tu imesimama, kwa hiyo inabidi uweke kila kitu kipya, kila kitu kuanzia injini ununue mpya.
Vitu vya kutengeneza mpaka gari ishikamane iweze kutembea barabarani. Na nadhani gari moja tutakuwa tayari kama iko tayari nadhani. Good luck hayuko mbali sana. Huyu hapa engineer yuko hapa. Eti hebu niambie gari moja ile imefikia wapi sasa hivi? Tuko tayari kuikabidhi lini? Baada ya kama muda gani labda?
Iko tayari baba, kesho, kesho itafungwa matairi tu.
Kesho ni tunanunua matairi mapya.
Ndiyo baba.
Yeah. Kwa hiyo alafu tutaikabidhi.
Ndiyo baba.
Itakuwa ni ya kituo gani hiyo?
Kituo cha Tengeru.
Tengeru. Alafu ya pili mnayoanza kushughulikia hopefully inatakiwa ishe kabla ya Christmas.
Ndiyo baba.
Kwa sababu hiyo ni ya kituo cha Kisongo Kituo chetu wawe na gari pia hapo hapo.
Cha Kisongo baba.
Yeah. Kwa hiyo nilifurahi kufanya kwa sababu hiyo ilionekana ni urgent zaidi, yani ya muhimu zaidi ya gari, na hasa kituo chetu cha Kisongo wanahitaji gari kwa ajili ya kukimbia kimbia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba hilo zoezi linaenda vizuri na inaonyesha tuna ties nzuri sana na jeshi letu. Tuendelee kuwapa ushirikiano katika mambo mbalimbali. Huwezi jua wana sacrifice sana kutulinda sisi, kuhakikisha raia na mali zetu wote tuko sawa. Na nichukue nafasi hii pia kipekee kumshukuru Mama Samia. Unajua saa ile watu wa Land Rover Festival, yule mwanasiasa yule pale, nani huyu? Ambrose, aliongea mambo mengi na sikuyajibu. Naomba niyajibu sasa, alafu ndio hii sherehe iendelee. Kuna salamu ambazo nilitumiwa, asante sana Ambrose, nilitumiwa kutoka kwa Mama Samia kupitia mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuniomba magari yangu yale ya shiriki kwenye festival. Na mimi nikasema bwana, ombi zuri limetoka kwa mama yetu Mama Samia na kupitia mkuu wa mkoa kwa ajili ya kusherehesha Royal Tour. Kwa nini tusishiriki? Basi kwa hivyo nikakubali kutoa magari yale yote yalikuwa kwenye msafara na ilifana sana. Mimi sikuwepo, nilikuwa nchi za nje, nilikuwa naona kwenye mtandao tu yanarushwa yako hivi mambo moto huku, lakini mimi sikuwepo kabisa, nilikuwa nje ya nchi. Kwa hivyo naona jambo zima lilienda vizuri. Namshukuru pia salamu za mkuu wa mkoa Paul Makonda ambazo umezituma mara nyingi, hata nikiwa nje alitaka kuongea na mimi, lakini mitandao inakuwa inasumbua. Kwa hivyo nimeona nilijibu hili jambo. Unajua nyinyi wanasiasa msipojibiwa mnakuwa kidogo mnataka kujua imekuwaje, jamaa hajatukubali au vipi? Nimewakubali na ninaiombea serikali yangu tukufu ya Mama Samia inafanya kazi nzuri, iendelee kufanya kazi nzuri, kwa sababu amani tulionayo katika utawala wake ndio inatufanya na sisi tunaweza kusimama hapa kuwahubiria nyie. Kama hii amani haipo, hata sie tutakimbia. Kwa hiyo sasa kwa hiyo si lazima jamani tumuombee Mama Samia, si ndio? Mama Samia, popote unapotuangalia tunakuombea, tunakuombea mambo yako yaende vizuri, kila kitu kiwe safi. Uwe na afya nzuri, uendelee kutuhudumia vizuri raia wote kabisa, tunakukubali, tunapenda. Unajua katika maisha nimejifunza kitu kimoja. Mimi ni nabii mkuu. Naamini pamoja na kwamba namtumikia Mungu, sio mwanasiasa, lakini sio kila mtu ananikubali. Japo kwa jambo lenyewe ni la Mungu, lakini unaona katika hilo ni la Mungu, lakini sio kila mtu anakukubali. Kwa hiyo hata wewe jifunze, sio kila hujazaliwa kwamba kila binadamu akukubali wewe. Anakubali wewe nani? Maana hata Mungu mwenyewe hawakumkubali. Yesu mwenyewe alikuja walimkataa. Mungu mwenyewe shetani alimkataa, alikuwa kule malaika akamkataa, ikabidi aondoke aweke timu shetani. Aondoke na grupu la watu wake, waweke chama pinzani. Nimeweka pause kidogo. Jamani, kuna vurugu zingine hazina msingi. Tuipende serikali yetu, tuitetee.
Viongozi wetu wanafanya kazi mchana na usiku. Mimi sio mwanasiasa wala sio mwongeaji, lakini ninapenda kuongea hivi ili kusudi tu kuhakikisha na sisi tunazidi kuwa na peace and stability katika nchi, ili tuweze kuwahudumia vizuri. Amen. Sherehesha makofi ya nguvu kuonyesha umefurahi. Mnaonaje tumpigie na Mama Samia makofi? Haya, mama oye! Na mkuu wetu wa mkoa je, oye! Haya basi, tukae sasa tuendelee na sherehe zetu.